Ni AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti leo Oktoba 18, 2016, tukiwa na magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibu sana, jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii leo katika ukurasa wa mbele limeandika Lowassa Jk uso kwa uso, Magufuli akiacha gumzo msiba wa Masaburi. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele na inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele inasema mkurugenzi hali kizimbani kutishia traffic bastola. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika Lowassa Jk uso kwa uso, Magufuli akiacha gumzo msiba wa Masaburi. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine nasema mkurugenzi hali kizimbani kutishia traffic bastola, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 15. Mrithi wa Zitto PAC huyu, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 12. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele inasema kontena la wafikisha kwa Pilato, kiini ajali iliyoua 10 Lindi chatajwa, mimba na utoro vyakatisha masomo nusu ya wanafunzi wa kidato cha 4, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema jinamizi la uhakiki vyeti limeathiri uandikishaji wa vitambulisho vya taifa. Katika habari za michezo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe nasema milioni 130 Simba Yanga zashikiliwa, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 40 wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia habari hizi zote kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Nipashe, habari inasema Lowassa Jk uso kwa uso. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete na waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa jana walikutana uso kwa uso kwa mara ya kwanza na kushikana mikono tangu alipopishana kimtazamo miezi mitatu kabla uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Wawili hao walionekana kutofautiana kimtazamo wa kisiasa wakati wa mkutano wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kupitisha majina matatu ya wagombea urais kupitia chama hicho. Kabla kuanza kwa kikao hicho ambacho wajumbe waliimba pambio la kuwa na imani na waziri mkuu mstaafu huyo badala ya mwenyekiti wa zamani wa chama hicho, jina la Lowassa lilikuwa limekatwa kwenye mchujo wa kuwapata tano bora Julai mwaka jana. Uamuzi huu ulimfanya Lowassa amue kuhamia upinzani ili kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka jana, akijiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akiungwa mkono na pia na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Katika kampeni hizo Lowassa alishambulia waziwazi rekodi ya utendaji wa Kikwete ambaye naye alijibu mapigo katika mikutano ya kampeni ya kumnadi mgombea wa CCM wakati huo Rais Magufuli. Lakini hatimaye jana wakakutana katika kuaga mwili wa aliyekuwa meya wa jiji la Dar es Salaam Dr. Didas Masaburi kwenye viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Katika msiba huo Kikwete alikuwa ametangulia kufika na kuketi mstari wa kwanza kwenye viti vya viongozi wakuu ambapo alikuwa amepangwa kuketi pamoja na Rais Magufuli. Lowassa alipofika akiwa ameambatana na mkewe Regina hakupita katika mstari wa mbele alipokuwa ameketi Kikwete, na badala yake alienda moja kwa moja katika mstari wa tatu ambako alikutana na katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana na kuanza kusalimiana naye. Wakati akisalimiana na Kinana, Kikwete ambaye alikuwa ameketi mbele aligeuka nyuma na kumwona Lowassa akiwa amesimama anasalimiana na Kinana, na ghafla akainuka na kumfuata kwa lengo la kusalimiana naye. Kikwete alimsogelea na kumpatia mkono na Lowassa hakuwa na kinyongo, akapokea mkono wake wakashikana na kutabasamu kwa pamoja, kisha Kikwete akampatia tena mkono Regina. Baada ya salamu hizo kila mmoja alirudi na kuketi kwenye nafasi yake. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia katika ukurasa wa tatu kuna habari inasema aliyeua watafiti watatu hatarini kunyongwa. Yeyote kati ya watuhumiwa 13 waliopandishwa kizimbani mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dodoma jana kwa tuhuma za mauaji ya watafiti wa kituo cha utafiti wa udongo na maendeleo ya ardhi cha Seliani mkoani Arusha anakabiliwa na adhabu ya kunyongwa hadi kufa endapo atapatikana na hatia. Kosa la mauaji lina adhabu moja kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu, kunyongwa hadi kufa, ambayo utekelezaji wake huhitaji kuidhinishwa na rais. Hata hivyo, akisoma maelezo ya kesi hiyo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Joseph Fovo, wakili wa serikali Beatrice Nsana alisema watuhumiwa walitenda kosa hilo Oktoba mosi mwaka huu katika kijiji cha Iringa Mvumi, wilaya Chamwino mkoani Dodoma. Tukimalizia na habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Nipashe, habari inasema mkurugenzi wa halmashauri adaiwa kutishia kuua trafiki kwa bastola. Mahakama ya hakimu mkazi wa mkoa wa Morogoro imempandisha kizimbani mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mkinga Emmanuel Mkumbo mwenye umri wa miaka 41, mkazi wa Tegeta jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kutishia kumuua kwa bastola askari wa usalama barabarani na kosa la usalama barabarani. Wakisoma hati ya mashtaka mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Agripina Kimaze, waendesha mashtaka wa serikali Sande Hera na Edgar Bantulaki walidai kuwa washtakiwa katika shtaka la kwanza la jinai namba 220. Wakisoma hati ya mashtaka mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Agripina Kimaze, waendesha mashtaka wa serikali Sande Kera na Edgar Bantulaki walidai kuwa mshtakiwa katika shtaka la kwanza la jinai namba 229 la mwaka 2010. Wakisoma hati ya mashtaka mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Agripina Kimaze, waendesha mashtaka wa serikali Sande Krera na Edgar Bantulaki walidai kuwa mshtakiwa katika shtaka la kwanza la jinai namba 226 la mwaka 2016 alimtishia kumuua kwa bastola askari namba 50577 Koplo Tuti Ndaga wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Morogoro, maeneo ya Mbuyuni Mkambalani, kinyume cha kifungu namba 89 kifungu kidogo cha kwanza cha pili A cha sheria ya kanuni ya adhabu namba 16 iliyofanywa marekebisho mwaka 2002. Walidai katika shtaka la pili mshtakiwa anadaiwa kukiuka sheria za usalama barabarani. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Jambo Leo kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wa mbele imeandika dawa bandia za zua balaa za malaria za changia asilimia 45 ya vifo, watengenezaji wafananishwa na magaidi. Ni habari kubwa hiyo kabisa katika gazeti la Jambo Leo, lakini unaweza kuendelea kuisoma habari kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tukiangalia habari nyingine ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti inasema JPM waasa watoto wa masaburi washikamane, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Basi la Barcelona la ua 10 ajalini, mkurugenzi wilaya kotini kwa kutishia kuwa traffic. Lakini pia kuna habari nyingine ambazo zinasema hatima ya lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema bodaboda wakataa kuwa ATM za polisi, hatma Pluji Mwambusi kujulikana Jumamosi. Ni habari hizi zote ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini tukiangalia habari hizi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Jambo Leo, habari inasema dawa bandia za zua balaa, vifo vya watu 200,000 hadi 450,000 kati ya milioni 1 kutokana na malaria katika nchi zinazoendelea, Tanzania ikiwemo, hutokana na matumizi ya dawa bandia. Hayo yamo katika utafiti uliofanyika nchini na taarifa yake kutolewa Mei mwaka huu na jopo la watafiti. Watafiti hao ni pamoja na Linusi Mhando, Mary Jande, Anthony Liwa, Stanley Mwita na Karoli Marwa wa Chuo Kikuu cha Afya cha Kanisa Mkatoliki mkoani Mwanza. Watafiti hao wamebainisha kuwa hali hiyo inatokana na kusambaa kwa dawa bandia za malaria na magonjwa mengine kwenye maeneo mengi nchini. Ni habari hiyo ambayo ipo katika gazeti hili la Jambo Leo. Lakini pia habari nyingine zipo katika gazeti hili, unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika gazeti la Habari Leo, katika ukurasa wake wa mbele nalo leo limeandika walioiba makontena waanza kujisalimisha. Ni habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili, lakini inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ajali ya basi ya ua 10 ya jeruhi 44, chanzo ni mwendo kasi, tairi la mbele la pasuka, dereva apoteza fahamu. Ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia kuna habari inasema 13 waburuzwa mahakamani kwa mauaji ya watafiti. Dedi wa Mkinga amepandishwa mahakamani Morogoro kwa tuhuma za kutishia kumuua kwa bastola traffic. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Waziri mkuu amemwagiza RC Lindi kukamata wafanyabiashara wanaonunua korosho kwa njia ya magendo. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema kocha wa Yanga amesema presha ya wachezaji dhidi ya Azam ndio chanzo cha kukosa matokeo mazuri. Na tukiangalia habari hizi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili, habari inasema watorosha makontena waanza kujisalimisha. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema tayari baadhi ya watu waliotorosha makontena bandarini bila kukaguliwa wameitikia agizo lake la kuwataka kujisalimisha na kufanyika ukaguzi ili kujiridhisha bidhaa zilizokuwepo ndani ya makontena hayo. Mwishoni mwa wiki Mwijage alitoa siku 4 kwa wafanyabiashara ambao wanadai kutorosha makontena 100 bandarini wajisalimishe kwa shirika la viwango Tanzania TBS ili akaguliwe. Ili kutekeleza agizo hilo, waziri huyo aliweka dawati la dharura kutoa huduma hiyo katika siku za mapumziko. Alisema wafanyabiashara hao wangekaidi agizo hilo wangechukuliwa hatua stahiki, ikiwa ni pamoja na kulipa faini ya asilimia 15. Ukaguzi huo ulitakiwa kufanywa na TBS kwa kushirikiana na Tume ya Ushindani FCC. Lengo la ukaguzi huo ni kubaini bidhaa zilizoingizwa nchini na ubora wake. Serikali imesema imetenga shilingi bilioni 70 kwa ajili ya kukabili ukosefu wa dawa nchini, huku ikitangaza kujenga kiwanda cha dawa mkoani Simiyu. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan alisema hayo jana wakati akifungua mkutano wa mwaka wa wataalamu wa sekta ya afya wakiwemo waganga, Mkoa na wilaya. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kwa undani zaidi kuisoma katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo. Tukiliangalia gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu leo, nalo katika ukurasa wake mbele limeandika msiba wa Masaburi, JK Lowassa wakutana, ni baada ya kuachana kwa mwaka mmoja akiwa CCM. Rais Magufuli ataja wake wa Masaburi. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele na inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine sema mkurugenzi apandishwa kizimbani, ni habari ambayo inaendelea pia katika ukurasa huo wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Basi la ua 10 watalii wanusurika, wafanyabiashara wajisalimisha utoroshaji wa makontena. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Pep Guardiola asema Aguero ataendelea kuwa mpiga penalti. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiangalia habari moja hapo ambayo ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili nasema ATCL yatoa ofa ya safari za Mwanza. Kampuni ya ndege Tanzania ATCL imetoa ofa ya mwezi mmoja kwa abiria watakaosafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kwa kulipa nauli ya shilingi 160,000 kwa safari moja. Akizungumza Dar es Salaam jana, kaimu ofisa mawasiliano ya ATCL Lily Fungamtama alisema ndege za kampuni hiyo zimeanza kutoa huduma kuanzia Oktoba 15 mwaka huu. Safari hizo zilianza kwa kutoa huduma ya kusafirisha abiria kwenda Komoro na hapa nchini zipo katika mikoa Mwanza, Arusha na Kigoma, alisema Lily. Alisema alianza mazoezi ya vitendo kwa marubani na wafanyabiashara wa ndani ya ndege na hatimaye zilianza safari za biashara ya kusafirisha abiria Oktoba 15 mwaka huu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, leo limeandika Magufuli atoboa siri ya Masaburi, ni kuhusu idadi ya wanawake na watoto waliowaacha, amaliza utata wa msemaji wa familia Kikwete Lowassa uso kwa uso. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema washauri serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar ifutwe. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Bodi ya korosho kikaangoni, mke auawa kwenye fumanizi, basi la Barcelona la ua abiria 10. Lakini pia kuna habari nyingine inasema bodi mfuko wa barabara wa nusa ufisadi Kinondoni. Na zote ni habari hizi ambazo zipo katika ukurasa huu ambao wa gazeti la Majira na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi nalo kwa siku ya leo limeandika mbunge apokea mishahara mitano ya utumishi hewa. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. JK Lowassa ana kwa ana msibani da, Rais Magufuli azima miguno kuhusu idadi ya wake wa Masaburi. Ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mkurugenzi wa JPM kotini kwa madai ya kumtishia bastola traffic. Ni habari nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 2. Samia asema tunatumia shilingi bilioni 900 kulipa madeni. Lakini pia kuna habari katika ukurasa wa 34 inayosema waganga wanavyowafilisi wanaosaka utajiri bahati. Na zote ni habari hizo ambazo zinaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa 4 habari inasema mbunge apokea mishahara mitano utumishi hewa. Sakata la utumishi hewa sasa limefikia pabaya baada ya msako wa watu wanaolipwa fedha bila kuwepo kazini kumkumba mbunge wa Makete CCM Profesa Normani Sigala ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Songea. Wadau walishawahi kueleza kuwa msako wa watumishi hewa uliwahusu wafanyakazi wa kariba ya chini na hivyo kuokoa fedha kidogo, lakini sakata la Profesa Sigala limeonyesha kuwa hata kariba ya juu serikalini inahusika. Profesa Sigala anadaiwa kupokea mshahara wa ukuu wa wilaya kwa miezi 5 baada ya kuacha kazi hiyo wakati wa uchaguzi mkuu na baadaye kuchaguliwa kuwa mbunge kwa tiketi ya CCM. Hali hiyo imesababishia serikali hasara shilingi milioni 23. Baada ya kuacha kazi hiyo ya kuteuliwa na rais, inadaiwa kuwa Profesa Sigala aliendelea kupokea mshahara wake wa ukuu wa wilaya shilingi milioni 4.6 kutokana na ofisa utumishi wa ofisi ya katibu tawala wa mikoa Ruvuma kumrudisha kwenye orodha ya malipo ya mshahara. Profesa huyo alikuwa ameshafutwa kwenye orodha hiyo tangu Septemba 4 mwaka jana. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo limeandika Lowassa JK wateka msiba Masaburi. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele kabisa hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Mkurugenzi kotini kwa kutishia kumuua askari ni habari nyingine ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema hatima ya Mbowe Bilkana zikujulikana leo, 10 wafa ajalini Kilwa, watatu kizimbani kwa uhujumu uchumi. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Kichuya na siri ya mafisango. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Tanzania Daima. Na tukimaliza na gazeti la Uhuru kweli daima limeandika JPM waingilia mzozo msiba wa Masaburi, ataka familia iache malumbano, ukoo wapoteza ndugu wawili kwa wiki. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Majaliwa ataka bodi ya korosho ifumuliwe, ni habari nyingine hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Mkurugenzi wa halmashauri kotini kwa kutishia kuua wanaodaiwa kuwachoma watafiti Dodoma kizimbani. Zana haramu za uvuvi za kamatwa, washitakiwa waburuzwa kizimbani. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Uhuru. Na tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Filamu pamoja na Uwazi, ambapo kama mnavyoona gazeti la Filamu katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma vile vile. Lakini pia gazeti la Uwazi katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti ambapo katika ukurasa wa mbele limeandika Simba kumbe inafungika tu, ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele, lakini unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani. Mechi 7 tu Yanga inapindua meza kibabe, ni habari hiyo nyingine. Lakini pia kuna habari inasema Simba inatawala Yanga ikiwemo. Na katika habari za kimataifa kuna habari inasema mzigo pasu kwa pasu, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 24. Wenger asema kuvunja benki Mesut Ozil yabaki, na zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema pasu kwa pasu, ni habari hiyo kuhusu Liverpool pamoja na England, na unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na tukimalizia na gazeti la Bingwa katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo limeandika kwa mechi ile ya Azam Yanga, Simba haina mpinzani VPL, Stand United wakikomaa kushangaza kama Leicester City England. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Yanga yaonyesha dharau ya karne, ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Soma hii umchukie zaidi Shiza Kichuya, hiki ndicho kilichomponza Diamond Platnumz, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 12. Lakini pia kuna habari inasema siri nzito ya fichuka, Pluji mzidi Niyonzima, Ozil ajiachia na Justin Bieber usiku mnene. Lakini pia kuna habari inasema Man U Liver ngoma ngumu. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema bahati yao Liverpool Man United hakuna mbabe, Manchester yaziburuza Madrid, Baka kwa umaarufu duniani. Na ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Bingwa kwa siku ya leo. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini ili uweze kupata habari zetu kwa undani zaidi, unaweza kuendelea ku-subscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Siku zilizobaki ni chache kwa promotion ya Kamata Mpunga imalizike, mtu wangu wa nguvu. Usisite kuandika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kabisa kutoka Vodacom. Unaweza kujishindia mpunga kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 na milioni 100 ambayo itatolewa mwisho wa mwezi huu. Jina langu naitwa Alice Tupa.